Aliniambia tena, mkuu, yule ni balaa sana. Bora kuna wachungaji wengine ambao imani zao ni haba. Nikamwambia wale wenye imani haba tayari wameshakuwa ni watu wetu ambao tunaweza tukawatumia kirahisi tu. Akanambia yule bana ni balaa sana. Nikamwambia basi huyo mimi ndo namtaka. Nikamwambia kesho asubuhi amka, ukienda kwa yule mchungaji ambao tulimkuta siku ile anazini na waumini wake, mwambie namuhitaji. Basi asubuhi kule mama alitoka akaenda kwa yule mchungaji, akawa amekuja naye. Nami nilimkalisha chini yule mchungaji nikamwambia mambo unayofanya kama mchungaji yako kinyume kabisa. Yule bwana mchungaji alikurupuka kama vile kukataa na akataka kukemea pale. Nikamwambia we, vitu kama hivyo hapo kwangu havihitajiki. Nikamwambia ukitaka kujiona kile ulichokuwa unakifanya tizama hapo. Nilimuonyesha kwenye kioo mzee. Yule mchungaji alichoka. Akaniambia ni kweli. Mimi nashika Biblia tu lakini hakuna anachokitambua. Mambo mengi ninayoyafanya kwa kweli huwa sijui. Ni tamaa tu za mwili zimenipeleka pale basi. Nikamwambia ndio maana hata kanisa lako waumini ni wachache kutokana na hiki unachokifanya. Nikamwambia sasa mimi utakuja nikutawaze na nikupe nguvu. Na kanisa lako litakuwa na watu. Na pili, kuna kazi utakuwa unifanyie. Nikamwambia kazi gani hiyo? Nikamwambia kuna mtu ataniletea majibu leo, alafu mimi nitakuja nikuonyeshe. Basi bwana alikubali. Akawa ametoweka pale na mimi nikatoka nje tena. Wakati nilikuwa bado najitafakari kwamba ninatakiwa nifanye nini, alifika yule bwana mdogo akanambia, yule mchungaji nimemuona na sasa yupo njiani akielekea kwake. Nikamuuliza ni usafiri gani anatumia? Akanambia yuko sasa hivi kwenye pikipiki. Basi nikaona hapa ndio penyewe. Basi mzee, mimi nitengeneza vimbola vyangu viwili vya majini pale. Nikamwambia yule bwana mdogo, chukua hivi, nenda barabarani, nenda kavitege pale, basi baadaye uniletee majibu. Kule bwana mdogo aliondoka, kaenda barabarani yale majini, kisha kayatega pale. Wakati yule bodaboda anakuja pale mbele ilitokea shimo, yule bodaboda ibidi alikwepe. Alijikuta kaingia kwenye kichaka. Au kiasi kwamba baadhi ya miti pale ilimchubua chubua yule mchungaji. Mimi sikutaka iwe hivyo. Mimi nitaka mchungaji kwa muda ule apoteze maisha kabisa. Basi yule bwana mdogo alirudi akaniambia, bwana alichubuka chubuka tu. Nikamwambia sawa, kuna mtu tunamtumia leo kwake, aenda akazungumze naye. Basi baadaye nimwite yule mchungaji mwingine. Alipokuja pale siku ile usiku nikaa nimemsimika. Baada ya kumsimika ule usiku, baadaye nilimuonesha yule mchungaji. Akanambia huyu mchungaji ni balaa sana. Ni mchungaji anaogopeka sana. Si wachawi si nani, anamuogopa sana huyu mchungaji. Maana akasimama kwenye dini. Nikamwambia basi yule sisi ndio tunamhitaji. Nikamwambia wewe kama ni mchungaji na imani wa matembeleana, jaribu siku moja kumkaribisha kwenye kanisa lako. Yule bwana alionekana kama vile kusita hivi. Nikamwambia mimi tayari nimeshakusimika na una nguvu, unaweza kufanya chochote kile kwa wakati. Wewe mtafute na pili umkaribishe kwenye kanisa lako. Basi alifanya hivyo. Kweli akaenda akamtafuta yule mchungaji. Alipompata kweli alimpa mwaliko kwenye kanisa lake. Nami siku nilienda nikaitwa yule bwana kutoka kuzimu. Nikamwambia tumempata mchungaji. Yule bwana walipomwangalia kwenye kioo wakasema ndio anafaa, lakini akienda kanisani kuna madhara atayatoa pale. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia ndiyo maana kanisa la mchungaji huyu ni kanisa ambalo limeshafanyia vitu vya ajabu ajabu. Kwanza ni mpenda anasa. Kitu kama hicho kidogo kiliniogopesha. Nikamwambia kwa tunafanyeje? Yule bwana akanambia nenda kasafishe kanisa. Pili, kapanda ule mti kule. Alafu tatu, andaa yule binti wa kwenda kumshawishi yule mchungaji abaki kwenye maya yetu. Basi mimi nilifanya hivyo kwa haraka zaidi, nilienda kanisani mle. Mzee niliita, mvua ilikuja, ilinyesha kama vile ninavyofanyaga siku zote, kuonyesha kwamba kusafisha ile kanisa. Basi ilifanyika hivyo ndani ya muda mfupi sana. Baadaye wale mabwana walikuja na kile kimti wakawa wamekipanda kule. Mzee, nilienda katika kaburi moja, nilimfufua binti aliyemaliza kuziuka kama wiki mbili zilizopita. Maana alikuwa ni binti moja mzuri sana. Basi nami nilifanya hivyo, nimeita kutoka kule kuzimu, yule binti akaja. Basi nilimwambia nadhani kazi yako uliyotumwa unaijua. Yule binti kweli aliondoka pale moja kwa moja mpaka kanisani. Alikuwa ni mtu wa kwanza kuingia kwenye ile kanisa kabla mtu yoyote mle kuingia. Basi baadaye kuna waumini walikuja mle kanisani. Lakini alipokuwa amekaa yule binti, kwa macho ya haraka haraka wewe kumuona nikuta ni ngumu. Basi yule mchungaji akawa amekuja kanisani. Lakini anaingia kanisani alimuona yule binti na macho yake yote alikuwa akitembea, japokuwa watu walikuwa wakisimama na kumpigia makofi, maana ni mchungaji alikuwa akifahamika sana, lakini yeye macho yake yote alikuwa amalizia alipokuwa amekaa yule binti, ikimaanisha kwamba yeye mchungaji peke yake ndo anamuona yule binti. Basi yule mchungaji alienda paka kwenye madhabahu pale. Wakati yuko kwenye madhabahu, ila aliposalimia anakuja kugeuza shingo yake kumwangalia yule binti pale, akumuona. Basi lilikuwa ni changanyo la kwanza kumchanganya yule mchungaji kwamba ameona kitu lakini kimepotea. Basi nasi tulikuwa pembeni tuliona kile. Tuliona kazi nzuri. Mchungaji alitaka kusema neno, baadaye alisita. Baadaye ilibidi awasalimie. Lakini akata anawasalimia, alimuona tu yule binti anatokea mlangoni akitembea kumfuata. Ni kwamba anaingia kanisani lakini anaelekea uelekeo aliko yule mchungaji. Yule mchungaji alisita tena kufunua Biblia, ilibidi amtazame yule binti pale mlangoni, ambao kitu kilichowafanya mpaka wale waumini mle kanisani wageuke. Lakini waumini walipogeuka hawakumuona yule binti, walibaki tena kumtazama mchungaji kwamba anaangalia nini kule. Ni kitu ambacho kiliwashangaza sana. Baadaye yule mchungaji alirudi kwenye Biblia kwamba aendelee kufunua na pia atoe neno. Lakini akitaka kufanya hivyo, yule binti alienda kutembea akiwa anasogea mpaka alifika akamshika yule mchungaji. Lakini baada ya kumshika yule mchungaji, kuna vitu kama vile shoti zilitokea katikati pale. Lakini kwa yule binti haikuwa tija. Aliendelea kufanya vile huko kumfanya yule mchungaji asiendelee kutoa neno. Basi alifanya hivyo kama ndani ya sekunde 5. Wale mabwana waliniambia nimpe ishara kumzuia yule binti ili mchungaji apate kuendelea kutoa neno pale, isije kuwa aibu kwake. Basi yule binti alifanya vile, baadaye alitoweka pale. Lakini ile kitu ilimchanganya sana yule mchungaji. Ina maana kiasi kwamba hata lile neno kulitoa kwake ilikuwa ni ngumu. Alitoa neno ndio, lakini ilikuwa ni vigumu sana mpaka kuja kufikia mwisho. Japo baadhi ya waumini walielewa, lakini waelewa zaidi walijua kwamba mchungaji kuna kitu kimemchanganya. Jambo lile lilimchukulia muda sana mchungaji. Aliondoka, akaenda kwenye kanisa lake siku hiyo, alikemea sana kile kilichotokea kwake. Alikemea sana. Lakini hawezi kuamini yule pepo aliyefika kwa yule mchungaji alikuwa ni pepo mmoja mwenye vishawishi sana. Alikuwa ni mwanamke mmoja na vishawishi mno, yani hata wewe ukimtazama hivi lazima ujue da, huyu ni mwanamke kweli. Ni kitu ambacho kilimchukulia muda sana mchungaji. Basi tunaenda kufuatia nyendo za mchungaji ili nasi tupate kumuingiza kwenye 18 zetu aweze kuwa mtu wetu na afanye kazi inayostahili. Japo kweli tuchukua muda. Basi siku hiyo usiku mimi nilipotoka kwenda matembezi yangu, nika katika ile umbile la uchawi. Nilienda kijiji fulani ambacho nilienda kuonana na yule bwana siku ile, akaniambia kuna mtu anasumbua sana. Na ni balaa sana, huwa balaa lake huwa ni zito sana, huwa anasumbua sana usiku watu. Nilienda nikaonana na yule bwana pale. Nikamuuliza juu ya yule mchungaji. Akaniambia yule mchungaji Ni mchungaji aliyesimikwa muda mrefu sana na aliandaliwa akiwa tangu mdogo, na imani yake huwa ni kubwa sana. Nikamuuliza, je, chimbuko lake? Akanambia ni hapa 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 kijijini kwetu, lakini ana maono sana. Nikamwambia basi yule kuna kazi anatakiwa aje aifanye, na nitakukabidhi awe mkononi mwako upate kumtazama muda wote na ripoti zije kwangu. Yule bwana akanambia ndio, itakuwa hakuna shida. Basi kitu kama kile kilinifurahisha, nami nilitoka pale kwamba nirejee nyumbani. Lakini wakati niko njiani nilija kwenda nyumbani, njiani mzee nilikutana na wale baadhi ya wachawi wengine. Kwa kweli uchawi wa pale kidogo ulinishangaza, maana ni wachawi ambao sikujua kwamba wanafanya ule uchawi wanamaanisha nini au wanatafuta nini. Maana siku zote uchawi hauna faida, siku zote. Na ujue mchawi siku zote lazima afe maskini. Yaani ukijiingiza kwenye uchawi ni labda uwe mganga kama nilivyo mimi, hiyo kidogo uwe inasaidia. Lakini uchawi kama uchawi wa kawaida mzee, kuwa tajiri huwa ni ngumu sana, na hata maendeleo ya nyumbani kwako huwa ni hafifu sana, maana kuna mambo mengi sana unatakiwa uyafanye. Kuna baadhi ya ndugu zako wengi sana unatakiwa uwatoe. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo utakuwa uishi navyo na uvigharamikie na uvitunze, na hata wale unaokuwa unawaua huwa wanakuwa chini yako wewe. Kwa hiyo baada ya kuongeza utajiri mzee, kwako unajikuta unaongeza umaskini. Unaweza ukajikuta umeishia nyumba chumba kimoja au umeishia kwenye kiduku. Ndio uchawi jinsi unavyokuwa. Niliwatazama uchawi wao, kwa kweli ni kitu ambacho kilinishangaza sana. Nikaona hawa dawa yao mimi nije niwatie adabu tu ili waachane na haya mambo, maana hakuna wanachokifanya hapa. Ni watu walikuwa kuchezeana chezeana tu, tena wanachezea watu ambao kiasi kwamba hawajiwezi. Lakini mchawi mzee ni mtu ambaye anatakiwa mtafute mtu yule aliyekamilika. Yaani kama wewe unajijua ni mtu uliyekamilika, basi mchawi anatakiwa akutafute na akuchezee kweli, akuone wewe umekamilika. Na mchawi mpaka kuja kukuua wewe, basi jua kuna kitu kibaya sana mmefanyiana na mmetishiana. Hawezi kukuua ovyo ovyo tu wala kukuchukua kupeleka sehemu hivi pasipokuwa na shari naye, huwa ni ngumu. Zaidi ya hapo tu huwa na maagizo maalum kwamba tunataka hiki, tunataka kile, tunamtaka yule. Nao maagizo kayapata labda kutoka kwa mkuu wake. Zaidi ya hapo huwa ni mtu wa vimbwanga tu, labda na kutunza misikule, kwisha habari. Huwa malolo lile. Basi nilitoka pale mimi nikaa nimerudi nyumbani kwangu. Nilimuita yule mama na yule kijana, nikamwambia kile kinachofanyika na wale sijakipenda hata kidogo, maana hamna lolote wanalokuwa wanalifanya. Ni bora waandae mashamba wawe watu wa kulima kuliko hivyo. Uchawi hutaki hivyo. Maana ni watu wanaoaibisha uchawi. Kama kitu huwezi kukitumia mtu, bora ukiachia watu wanaotumia. Ndio maana mnakuwa ni wabishi, mnajaribu na watu wasiojaribika. Basi mimi kesho yake mzee nilibidi nipige mbiu ya kuitisha waganga wote wa pale kijijini na nje ya kile kijiji. Kweli walikuja. Walipokuja mzee, ilibidi nianze kuteua mmoja baada ya mwingine na kuwapa amri upya, na pia kuambia hao na wanaofanya hivyo basi watu wao watakuwa wajihadhari sana. Popote pale nitakapowakuta mimi nitawaibisha. Ilifanyika hivyo, nadhani kila mmoja alipeleka taarifa. Lakini kuna siku nilikuwa natoka usiku, nilimwona mama na mtoto wake wapo nyumba ya jirani. Walichokuwa wanakifanya pale kwa kweli mimi hata sikukielewa. Basi ibidi nitoe adhabu kwa wale watu pale. Mimi kuna dawa nilizitengeneza pale, nikazitupa kwenye ule mji ambao kiasi kwamba mpaka asubuhi wale watu walikuwa kwenye ule mji wa Kiwanga. Yaani mfikiria mtu yumo ndani Lakini mtu yuko nje, yeye anang'ang'ana kupita kwenye ukuta kwa kucheza masaa yote, wala ndani haingii, na akiingia ndani dakika mbili katoka nje. Sasa kaenda kufanya nini pale? Kitu kama hicho mimi nilikuwa sikipendi. Mimi nilikuwa nataka mchawi akitoka, kama ni agizo kapewa mzee, basi likafanyike lile aliloagizwa. Mimi sikutaka uchawi wangu wa kilele mama sana, na hata watu waliokuwa kwenye kambi yangu sikutaka wao kilele mama sana. Nilikuwa nataka wafanye kazi kama kazi, maana hata mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi, naagizwa na watu kutoka kuzimu, nafanya kile walichoniagiza. Nilikuwa sipendi kwenda kufanya masiara. Basi asubuhi kulipokucha, wale watu waliumbuka pale nje. Naumbuka mzee, watu walikuta wakawakuta, na mimi nilitaka iwe hivyo. Baada ya kuumbuka wale watu pale, walikuja wengine waganga kwamba kuja kuwatoa pale, lakini ilishindikana. Ilibidi niende mimi mwenyewe nikatoe adhabu ile. Fika yule mama nikamkuta pale na mtoto wake. Kitu cha kwanza nilipofika mzee, niliwagonga sana makwenzi. Piga sana makwenzi pale. Baadaye nikatengeneza mazingira wakawa wamepotea pale. Lakini mimi nilijua wapi nitawapata, maana makazi yao yanafahamika. Basi wale watu niwatawanya pale, nikamwambia sikutaka kutoa adhabu kwa haraka sana kwa hapa, ila kwa sababu ninafahamu walipo, basi adhabu yao wataipata. Basi ilikuwa hivyo. Baada ya kutoka pale niliwafuata paka kwenye makazi yao. Alikuwa mama na mwana wake. Nikamwambia kwa hiki umeshaibika mtaani na utakuwa kuhama, na pili uache uchawi mara moja. Yule mama aliniomba samahani, akanambia mkuu, akaka mchezo huwa ni kazuri na huwa nakapenda. Kwa hiyo cha kufanya mimi naomba unisamehe, na pili nitafanya vile unavyokuwa nataka wewe. Nikamwambia unapotaka kusema hivyo basi ujiandae kupambana na kila kitu, maana mimi huwa nipo kivita, huwa nipo kimapambano. Mimi sio mganga kama unajua waganga wengine. Mimi leo utaniona hapa, kesho utaniona tena, nitaenda sehemu nyingine. Akanambia yule mama, ni kweli unachokisema. Nikamwambia basi utakuja kwangu nami nitakuonyesha sehemu ya kwenda kukaa. Basi yule mama kisha alikuja kwangu, basi nilimwandaa upya, nikamkabidhi uchawi, nikampa kijakazi wangu mmoja, nikamwambia mpeleke kule kwenye kile kijiji nilichohama. Nikamwambia wale watu wa kule ni watu wangu, wachunge sana na kuwa nao makini. Basi yule mama alifanya hivyo. Kwa mara ya kwanza nikawa nimepata mtu wa kwenda kuishi kule ndikotoka. Basi ile usiku nilikuwa na mihadi na yule binti. Yule binti alikuja. Nikamwambia kwa kile ulichokifanya pale kwa mara ya kwanza ni kizuri sana. Sasa basi tutengeneze mazingira yule mchungaji aingie kwetu. Yule binti aliniambia nitafanya nini, lakini pale nitokea kumchanganya tu. Nikamwambia ikiwezekana hata umtake kimapenzi, na akishafanya mapenzi na wewe basi inakuwa ni kwisha habari yake. Yule binti akanambia ni kitu ambacho hakiwezekani kwa haraka haraka, maana imani yake ni kubwa sana. Nikamwambia fanya ufanyalo, basi muingize kwenye maya yako. Akanambia nitajitahidi kwa hili. Basi yule binti kweli alitoka kwenda kutafuta mazingira yule mchungaji. Lakini yule mchungaji mara nyingi akiwa hayupo kwake yupo kanisani. Akiwa hayupo kanisani basi jua yupo kwenye ibada ndogo ndogo au kwenye makazi ya watu anaendeleza ibada. Basi yule binti alimtafuta sana yule mchungaji siku hiyo, akagundua yule mchungaji yupo nyumba jirani, yupo kwenye ibada. Basi tuondoka na yule binti pale, tuenda kukaa njiani tukimsubiri yule mchungaji apate kurudi. Basi yule mchungaji pamaliza zile ibada zake, alikuwa anarudi kwake, alikuwa akitembea kwa mguu. Wakati anatembea, basi yule binti alianza vimwanga vyake vile vile, ya safari ya kutaka kujitokeza kwa haraka haraka. Lakini kwa imani ya mchungaji alijua tayari kwamba hapa kumekucha na kuna mtu ananifuata. Basi alianza maombi pale pale. Lakini wakati akaendelea yale maombi, yule binti alijitokeza mbele yake.
Akiashiria kwamba kumsisitiza kile ambacho alichokifanya mchungaji akiache mara moja. Basi kilifanyika vile. Katika kutembea tena, yule mchungaji alihisi tena kwamba yule binti anamfuata. Basi aliendelea maombi. Baada ya kuendeleza maombi muda kidogo, mimi nilimchanganya yule mchungaji kwa kutoa ile mioto. Toa mioto iliwaka kila sehemu pale. Yule mchungaji aliendeleza maombi na kukemea sana. Lakini baadaye yule binti alisogea kwa yule mchungaji akafika kumshika kiasi kwamba akiashiria kumtoa katika lile eneo. Basi ilifanyika hivyo. Basi waliondoka na yule mchungaji mpaka nyumbani kwake. Walipofika nyumbani kwake, yule binti alijua kwamba mchungaji atafanya nini kwa ule muda. Basi ilibidi binti atoweke pale. Ile mchungaji anatoka chumbani kufika sebuleni, alikuta yule binti kishaondoka siku nyingi sana. Basi alionekana kumtafuta sana. Muda huo mimi niko juu namtazama yule mchungaji, nachukua nahangaika. Mimi nilitamani yule binti arudi kwa ule muda. Lakini yule binti alinipa ishara ya kwamba huu ni mwanzo, tunamuingiza kwenye mtego zaidi. Basi yule binti alitoweka pale na kuonekana kuelekea kwenye makazi yake. Na mara nyingi yule binti alikuwa akiishi kabrini pale. Basi nilimsindikiza mpaka nilihakikisha aliingia kabrini. Baadaye mimi niligeuka nipate kurudi nyumbani. Nikawa nimerudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani, wakati nimekaa, nilimwona yule mchungaji mwingine anakuja kwa mbali. Sikuwa na miadi naye, ila sikuweza kujua ni nini kimemleta pale. Maana kila alikuwa anakuja kwangu lazima awe na miadi. Basi nilimsubiri mpaka afike. Akawa amefika. Baada ya kufika, nilimtazama vizuri tu, nikagundua kwa sababu yule alikuwa ni mshenzi. Yaani kufanya anasa ilikuwa ni kitu cha dakika mbili tu, au kitu kinaitwa uzinzi. Niligundua tayari katoka kufanya hayo mambo. Basi nilisimama nikamwambia, na kama umefanyia ndani ya kanisa unakuwa umekosea sana. Wale watu usione wanapenda kufanya yale mambo, lakini sio kwa vile unavyoenda kufanyia kama ni kanisani. Kwa wao hawapendi vitu kama vile. Fanyia pengine. Alikataa kata kata kwamba hajafanya vile. Basi nilimwambia ngoja nikuumbue. Basi nilifuata kioo, nilifika nikakisimamisha mbele yake. Nilimuonyesha. Aliona aibu. Nikamwambia unachokataa ni nini? Alikuwa kainama. Baadaye nilimwambia unaweza ukaenda ukajisafishe kwanza, alafu kisha utarudi. Basi alitoweka pale, kaenda nyumbani kwake. Lakini muda huo nilikuwa na mihadi na yule bwana mdogo. Maana siku ile tangu yule mzee ameleta wale wadudu, kuna kitu nilikuwa sijafahamu kawaleta na anamaanisha nini. Maana japokuwa bwana mdogo alimwambia kwamba wale ni ulinzi kwa atakapokuja yule bwana. Basi nikamuuliza yule bwana mdogo, yule bwana itachukua muda gani kukaa kule? Na itachukua muda gani kutengeneza ule mji wake ukae sawa na mpaka kutoka kuja huko? Bwana mdogo akanambia siku mwezi najua itakavyokamatana, basi huyu bwana atakuwa anatoka. Nikamwambia itakuwa ni tarehe gani hiyo au itakuwa ni siku gani?
Bwana mdogo akaniambia siwezi kukutabiria hasa, lakini mara nyingi atatoka ni ile inaitwa kupatwa kwa mwezi. Maana mara nyingi yeye anakuwa na nguvu sana wakati huo. Nikamwambia sawa. Basi niachana na yule bwana mdogo pale. Nikaa nimetoka kwenda kulala. Lakini kabla sijaingia ndani tu, nisikia mtu ananiita mkuu. Nigeuka. Alikuwa ni yule mama. Nilimwacha kwenye kile kijiji kule. Akaniambia mkuu, nimekuja na shida kuhusu kijana wangu. Amekomaa sasa. Lakini ikifika usiku anasumbua sana. Anaweza akatoka nje, akazunguka nyumba nzima. Yaani kiukweli mambo anakuwa anafanya mkuu yanakuwa yananiogopesha. Nikamwambia ni jambo la kawaida tu. Kumbuka ni mtoto aliyemwomba mzimuni. Na sasa anatakiwa akabidhiwe vitu vyake na afanye kazi zake. Yule mama aliniambia ina maana huyu naye ana kazi zake? Nikamwambia ndio. Maana ni damu uliyoiomba kutoka kwenye mizimu. Yule mama alichoka. Nikamwambia unaweza ukaenda, afu wiki inayofuata utakuja naye. Kidogo kazi zangu zitakuwa zimepungua. Mara nyingi nilikuwa nikipenda kuwapa watu siku za mbele mbele, maana kazi ndio nazo ni nyingi kiukweli. Watu ndio kwa nao ni wengi. Kwa tiba, kuwasaidia watu, na hata licha ya tiba, hata misaada midogo midogo ndio nikitoa. Ilikuwa ni mingi sana. Ambapo kiasi kwamba watu aina mbalimbali walikuwa wakija kwangu. Mpaka viongozi wa nchi walikuwa wakija kwangu. Na hasa wengine waliposikia nimehama pale, wengi wao waliumia sana. Maana kile kijiji walikuwa wameshakizoea na ni maarufu sana. Yaani ukifika kwenye kile kijiji ukiuliza tu, bana uliza kwa mganga fulani, watu wanakuwa wameshakufikisha mara moja. Yaani hata katoto kangeweza kukufikisha. Maana nijaribu kumfanya kila mmoja awe karibu yangu. Kweli hiyo nyota ilikuwepo. Na hata wasanii wa aina mbalimbali walikuja pale. Wasanii maarufu unaojua wewe. Sema tu sio vizuri kumtaja mtu jina. Lakini walikuwa walikuja pale. Na tiba nilikuwa nikiwapa, mambo mengine yakiendelea. Na kwa sababu nilikuwa nawasaidia na hata nyota zao majukwani zilikuwa ziking'aa. Basi yule mama aliondoka. Baada ya kuondoka, moja kwa moja nenda mzimuni pale kwenda kuuliza yule bwana anaweza kukabidhiwa nini au ni kazi ipi anaweza kupewa. Basi niliambiwa yule bwana kitu cha kwanza atakuwa apewe sadaka na atolewe kafara ya mtoto mchanga. Niliwaza kwa wakati ule mtoto mchanga nampata wapi? Na haya mambo yamekuja kwa haraka haraka, maana kwenye hiki kijiji mimi sitaji nionekane tishio sana kivile kwa wakati huu. Maana nilikuwa naogopa kufanya hivyo, kuibua yale mambo kama yale kipindi kile, maana nilikuwa ni maarufu sana, nilikuwa na uwezo kufanya kila jambo mpaka yakanikuta na yale ya kuingiletewa na yule bwana pale. Na safari niliamua kufanya kazi kinyonge ili kuwakatisha tamaa wale jamaa kutoka kuzimu. Maana na wao walikuwa wakinipeleka peleka sana. Lakini mzee, kumbe nilikuwa najidanganya, wale mabwana spidi yao ilikuwa ni ile ile. Maana walikuwa wanajua nawaza nini, walikuwa wanajua nataka kufanya nini. Yaani ilikuwa ni kama vile wao wananipa amri mimi mzee. Basi ilibidi nitulizane kwanza kama dakika ngapi ili nimtafakari Yule bwana mdogo akiletwa, hiyo kafara ya mtoto tunapoitoa, kwa sababu nilikuwa na yule bwana mdogo, ibidi nimuulize katika mizunguko yake. Yule bwana mdogo akanikumbusha, akanambia katika hospitali zile ulizoenda kuzunguka siku ile, kuna hospitali moja, kuna mama alijifungua mtoto afu pia akamtelekeza, na yule mtoto alipigwa na baridi sana, ikiashiria kwamba mpaka sasa hivi kale katoto kanaishi kwa ugonjwa, na mama yake mpaka dakika hii yupo tu anafanya umalaya. Sasa yule ndo akumpa fundisho, ili atakapokuja kukumbuka mtoto hakuta yupo tena duniani. Basi mimi nilitoka usiku ule nikaenda paka pale kwenye ile kituo cha kulea watoto yatima, nikaingia mpaka ndani kule, kweli nakuta watoto wengi tu. Ile kale katoto bwana mdogo alikuwa ameshaka kamaki vizuri, alinionyesha. Basi kuna dawa tulikuwa nao pale, tulikawekea kale katoto, kalipiga chafya kama safari tatu, baadaye kalianza kulia. Yule anayewahudumia kwa wakati alikuwa mbali, yule mtoto alilia sana sana. Basi yule bwana mdogo, mtoto kuna shuka alikuwa amewekewa pale, basi alichukua ile shuka tu akawa kama vile kakafunika maeneo ya kwenye uso. Kalilia sana kale katoto, mwisho wa siku kama vile pumzi akakosa, mpaka kiasi kwamba ikaonekana kwamba kamepoteza maisha. Lakini haikuwa vile. Tayari yule mtoto alikuwa tumeshaondoka naye pale siku nyingi tu. Na maana ilikuwa ni geresha tu kuonyesha kwamba mtoto huyu kafariki katika kifo hiki. Basi aliletwa yule mtoto pale na yule bwana mdogo akafika na mama yake. Basi tuliondoka mzee kuelekea ziwani. Tufika ziwani pale, mimi nilimchukua yule mtoto nikaenda naye mpaka katikati ya maji. Nilimnyanyua juu. Nilianza kuomba mizimu. Pia niliita na watu kutoka kuzimu tupate kumtambikia yule bwana mdogo, na akitoka pale akafanye kazi iliyo sahihi. Bana zilipiga radi pale, na yule mtoto mkononi kwangu pale nilipokuwa nimenyanyua juu aliweza kupotea. Na alipotea kwa macho ya kawaida, mtu kiona unaona mtoto kapotea kabisa. Na hata pia mimi mkononi kwangu alitoweka yule mtoto. Nilimwona yule bwana mdogo pale alipokuwa kasimama kama vile kapushiwa na kitu kidogo hivi, alionekana kuyumba. Basi nikajua sadaka ile na kafara ile limekubalika. Basi tulikaa pale jaziwa mzee, yule bwana mdogo nikawa nimemfanyia matambiko mengine na mbuzi alikuwepo pale, tukawa tumemchinja pale pale. Basi nimzindika yule bwana mdogo. Baada ya kumzindika, nilimkabidhi mtu ampeleke kile kijiji nilichotoka, na pia akaendeleza kile nilichokuwa nikifanya mimi pale. Basi ilikuwa hivyo. Baadaye mimi nimeondoka pale. Siku nilifanya research ya kuzunguka mitaa kuangalia vijiwe vya kahawa viko wapi. Mara nyingi nilikuwa nikipenda sana kahawa, hata kama ninapokuwa kwangu lazima kahawa ichemshwe. Nilizunguka hapa na pale, niliona vijiwe vingi tu. Basi nilipenda kijiwe hiki mojawapo. Ikawa ni asubuhi nikiamka naenda pale. Basi tulikaa sana kwenye kile kijiji ndani ya mwaka. Siku moja pale shuleni Ilionekana watoto wametoka madarasani wanapiga kelele, wengine wakidai kwamba wameona mtu, wengine wakidai wameona jini. Basi mimi nilitoa hizo taarifa, maana shule ilikuwa ni ya kwetu, sisi ndio wadhamini, ibidi nisogee pale. Nilienda kuangalia, nilikuta tu ni michezo ya watoto. Kuna mmoja alikuwa ni mjanja, anawazidi ujanja wenzake, ila nilimpa onyo. Na hiyo michezo hata mashule mengine haya ya kawaida huwa ipo. Unakuta ni mtoto ambao kwao ni wajanja, kwao watulii ndani nyakati za usiku. Basi wanapompa mtoto, mtoto huenda kujaribisha kwa watoto wenzake. Hiyo inanikumbusha hata mimi nilipokuwa mdogo, ishawahi kutokea hiyo. Tulikuwa tukicheza mpira, lakini unaweza ukashangaa mwenzenu uwanjani hayupo. Mara mnakuja kushangaa yuko mbele anaomba mpira na anafunga goli. Hata mnatembea usiku alikuwa ni mtu wa kubaki nyuma. Muogopeni sana mnapokuwa watu wengi mnatembea, mwenzenu anabaki nyuma.